Naam, ni Temadema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja tena na mwendelezo wa somo langu la dawa inaitwa SHUNTAMA. Lakini leo SHUNTAMA hii imekuja kwa ubora zaidi, maana imechanganywa na miti zaidi ya 7. Hii SHUNTAMA ni kali, ina nguvu, ni hatari. Na dawa hii inatumika kwenye mapenzi kwa niaba ya kutengeneza mahusiano, kwa wale ndoa zao zenye migogoro, mahusiano yao yenye migogoro. Unahitaji kumfunga mke wako, unahitaji kumfunga mume wako aweze kutulia kabisa. Alikuwa na tabia za kutokatoka, midomo yake, yani mdomo wake pepe pepe pepe, unahitaji kumfunga mdomo. Basi hii ndiyo dawa ya kwenda kufanya hiyo kazi. Mume wako amekuwa ni mlevi wa kukithiri, matumizi ndani ya nyumba hatoi, mambo yanakuwa ni taflani, lakini unahisi kuna mwanamke mwingine anaye au kuna mwanaume mwingine anaye, na unahitaji kuifunga hiyo tabia. Inawezekana kupitia dawa hii ya SHUNTAMA iliyotengenezwa na kuchanganywa kabisa na miti zaidi ya 7 kabisa. Kuna watu wanakaa kwenye mahusiano vizuri sana na ahadi nyingi, lakini ghafla ahadi zile zinakwenda kutokomea, mahusiano yale yanakwenda kuvunjika pasipokuwa na sababu yoyote ile ya msingi, na unahitaji kuyarejesha yale mahusiano ili yaweze kurudi vizuri, yawe yenye kushamiri na kupendeza zaidi. Itafute dawa hii ya SHUNTAMA kokote kule uliko, mapenzi yako yatakwenda kunawiri, mapenzi yako yatakwenda kustawi upya. Lakini labda kuna mwanaume umekuwa ukimfuatilia sana kwa muda mrefu, lakini yeye anakuwa hayuko tayari kuwa na wewe. Kuna binti umemfuatilia kwa muda mrefu, lakini hayuko tayari kuwa na wewe. Itafute dawa inaitwa SHUNTAMA. SHUNTAMA hii matumizi yake, kama unakaa naye mwanaume au mwanamke ndani ya nyumba, unahitaji kumfunga, utachukua kidogo, unaweza kuweka kwenye chakula, unaweza kuweka kwenye sukari, unaweza kuweka kwenye mboga, ukaweka kwenye chakula chochote na ukampa akala, bila wasiwasi utakwenda kumtuliza. Lakini unachukua kidogo tena hii SHUNTAMA, unachanganya na asali mbichi, unapaka kwa bibi au kwa babu wakati unakutana naye kwenye tendo la ndoa, mke wako au mume wako. Lakini pia vile vile unaweza ukaichukua SHUNTAMA ukaichoma kidogo kwa manuizi ya kumpagawisha mwanaume au mwanamke. Utaichukua kidogo utanuia, lakini utaichukua tena kidogo utaweka kwenye maji, utakwenda kuoga, kisha utajipakaa kwa manuizi mazuri. Atakwenda kukupenda na atakwenda kukujali. Hata kama mlikuwa mmeahidiana kuoana, utakwenda kumuoa na utakwenda kuolewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia dawa hii ya SHUNTAMA. Ni dawa nzuri na ni dawa kali, lakini unahitaji kuwa na mvuto tu unakopita, wakutetemekee, wakulilie na wapagawe na wewe. Ichukue SHUNTAMA, oga. Oga na kujipaka, chukua kidogo, jifukize, jifushe, yani tunaita kujifusha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, toka sehemu yoyote. Hata kama ulikuwa huna bahati ya kutongozwa, ulikuwa huna bahati ya kupata wanaume au wanawake, itumie hii dawa, itakwenda kukusaidia.